Kweli huyu mwanamke ananichanganya. Tangu alivyoenda kwenye mafundisho, mafundisho gani haya jamani? Mafundisho gani haya uko kanisani, kanisani gani? Mpaka saa 5 hii usiku, mpaka saa hizi. Jana tu kashehe sijui kaustazi kametoka kufumaniwa gesti na kamke ka watu na kamke ka mtu, gesti kafumaniwa, eh? Ndoa ikavunjika. Leo hii mke wangu mpaka saa hizi bado hajarudi nyumbani kwangu. Hebu ngoja nikapiga kasimu. Yaani ananichanganya mimi jamani, huyu mwanamke.
Samahani, namba unayopiga haipatikani.
Unaona? Unaona sasa? Namba ipatikani. Huyu kamchungaji kanamaliza show. Nasema hivi, nyinyi wachungaji na mashehe sijui na maustazi, angalieni jamani, sio vizuri tabia zenu mnazofanya. Mkama mnaomba Mungu basi muwe na hofu kweli ya Mungu. Kwa nini mnatembea na wanawake zetu? Kuna watu hivi sasa hawatamani kabisa kuwaruhusu wanawake zao kwenda chuo, na wengine hawatamani kabisa wanawake zao kwenda kwenye mafundisho. Nasema hivi, kuanzia leo hii, ngoja nijaribu kanamba huu katakuwa kamtandao, labda kamtandao bwana, jamani, labda kamtandao au kamtandao aka jamani, kapresha kananienda mbio, kamoyo kanaenda mbio.
Ya haipatikani.
Mama yangu, mchungaji anamaliza show. Jamani wachungaji nyie, msitembee na kondoo, msile kondoo. Mmenielewa? Mmenielewa? Mke anauma jamani. Kuanzia leo mke wangu sitaki tena kwenda kwenye mafundisho. Sitaki. Sitaki kabisa.